Wakina Richmond wamezoa mahela, sijui wakina nani, hizi
Lazima ulipe nauli.
Tembea.
bilioni 70 sijui zimetolewa sasa hivi juzi, wakasaidia watu sijui wapi huko, lakini matokeo yake ndio yale.
Eh. Hebu niambie sasa. Hebu niambie sasa mwenyewe.
Ah, jamani,
Tangu hajajifunza kwa kiatu.
Hapo bado mtu nakwambia ni kuna amani.
amani eti amani, amani ya nani?
Hiyo ndio amani hiyo.
Amani wizi mtupu kama huu.
Mzee mwenyewe
Ah, mwanangu, mimi nakwambia sisi ni sana mbuzi aliyefungwa kamba shingoni,
Mzee mwenyewe eti namba wanacheza mpira shilingi 20,000.
anakula urefu kamba yake.
Eh.
akivutwa twende huku ni huko huko, akifungiwa kamba pale.
Anakula kwa urefu kamba yake. Sawa sawa.
Lakini mbuzi mwenyewe akigoma kuvuka reli anagoma kipushezi.
Hujakosea bro, anakula kwa urefu kamba yake.
Kwa sababu mbuzi anaweka miguu hivi hapo hataki kuvuka reli.
Unapima ni ile kamba imefika kiasi gani mpaka anaweza kuvuka pale?
Oya, stendi terminal.
Mpaka stendi.
Matola stendi.
Hivi wewe ungekuwa dokta bila mwalimu
Wewe jamaa wanaendaga wale.
huwezi.
Mimi napiga honi wanashinda hata kusimama.
Kwa unamtegemea nani mwalimu?
Amempa mbwana wake mtoto.
Sasa kwa nini umpe mshahara mdogo? Hapo ana watoto anasomesha.
Vidonge pasipo hospitali ni vidonge.
Eh? Mtoto yuko sekondari wako watatu.
Ndio.
Hapo hapo wale, hapo hapo alipe kodi ya nyumba.
Ah, tunauliza huku stereo na shuka.
Ah, tuko mbele, tuko mbele. Mpaka Matola mwanangu. Umeona?
Eh, sawa sawa.
Watu wache.
Unasomesha watoto watatu sekondari.
Sekondari, eh.
Sawa, hapo hapo ulipe kodi ya nyumba.
Aha.
Hapo hapo ule mwanangu.
Yaani huo ni unyonyaji ambao nini?
Dereva tupe muziki.
Ni unyonyaji ambao nini mwana?
Hapa tunashindwa kuelewana.
Unyonyaji ambao yani wa masikitiko.
Ila mwanangu
Dereva muziki kama kawaida.
Eh.
ningekuwa ndio mimi yani kwa babake nimekalia kitengo, wangenijua bora waniue tu.
Eh. Au sio?
Bora waniue tu.
Ila nakwambieje, hata mwenyewe ungekuwa mjanja.
Najitoa mwanga.
Yaani huo ni uonezi yani wa kifitna, yaani huo ni fitna ambazo,
Ah, mwanangu unaweza ukala kijanja.
Unachukua chako mapema.
au sio?
Ah, sikiliza, unaweza ukala kijanja.
Haina.
Hata wewe ukiniona kesho.
Unakaba chako mapema eti mwana.
Wache shusha.
Ah, story.
Hata ukiniona kesho unanifurahia, ila nachukua changu, ila nakula kijanja.
Mwana anakwambia unakaba chako mapema yani.
Chukua chako mapema.
Idi Amin mlimuwenga, Idi Amini utu.
Mwana anakwambia unakaba chako mapema.
Hii ndio Tanzania. Hii ndio Tanzania hii.
Eh, sana. Hii ndio nchi ya Tanzania. Hapa ni vipi mwanangu?
Ah, Idi Amin mlimuwenga.
Eh, eh.
Alipokuwa anachukua vichana viwete.
Asitaki na wakali. Au sio? Tulibaki na wakali.
Sasa mmekutana
Wakali leo.
Eh, ila bora uweke uso tu.
Zamani zamani enzi za sana mwana. Enzi za wakoloni wao.
Ah,
Zamani zamani hiyo mzee.
ila Kanyerere kalikuwa kana tamaa. Nafikiri alikuwa na tamaa.
Idi Amin ndo alikuwa anasema.
Ah, yule jamaa alikuwa ana tamaa.
Nataka baki peke yake Idi Amin.
Eh?
Mama. Bwana nenda
Unajua unaweza ukala wewe sawa?
Ngapi?
Nikawa naiba bibi ila tunakula wote.
Halo.
Wewe utadasua kule.
Nasikia
Sasa wewe mimi
Pale mnakuwa mnapata wote yaani kama msaidiani chakula ni ile.
eh, kwamba wewe sitaki ujue mambo yangu.
Sinde.
Shika hii 50,000.
Sinde.
Yeye sitaki ujue mambo yangu. Utasema wewe?
Kazi hapo stendi Matola we.
Jua tu.
Basi nimeshaiona hela hii hapo
Sasa wewe unakula mwenyewe?
Stendi.
Eh.
kabisa.
Richmond, wewe sema hela lizuri.
Hapo unatulia. Umeshakamata mzee yani nyekundu nyekundu yani, au sio?
Eh.
Kama 50.
Eh.
Ah, unatuliza boli yani. Unaangalia mambo yako yani zaidi mbele.
Sasa kina Richmond ya kula mpaka basi.
Sasa
Unaambiwa ile hela mpaka mtoto anayezaliwa anaweza akala. Sasa iko wapi yani?
ndio hapo mwana.
Na kesi yenyewe iko wapi?
Yaani hapo unakuta mambo eh.
Kesi yenyewe iko wapi? Tunauliza hiyo kesi, mahakama iko wapi katika Tanzania hii?
Kwanza kwa ile mlima mchora kwenye dirisha.
Wache ujenzi hapo.
Yaani sisi ni wakufukiliwa tu, hatuna haki.
Wache.
Na sisi hatuna haki, yaani tunaishi yani kama vile ni
Ndege
Endelea kuwa hauna haki wewe. Mwenye pesa anaongezewa pesa.
kama vinyama.
hapo sawa.
Wewe usiosoma.
Eh, hapo sawa.
Kama hujasoma ulikimbia umande, poa, maisha magumu kwako.
Lakini afadhali usiosoma kwa sababu malalamiko asiyosoma.
Mimi niliyosoma, mimi nimesomea gepu hili hapa. Mimi namuona Kikwete babu kubwa tu.
Aliyosoma bado anaendelea kulalamika.
Ndio Waswahili wanavyokuambia hivyo.
Tuongezee mishahara, hakuna cha kuongeza mishahara mwaka huu.
Mtu mwenye hela ndio anayeongezewa hela.
Nakwambieje?
Ambaye hana basi.
Hapa ule wake mtu agome.
Ole wake mta.
Ah! Ah!
Akigoma ana hela.
Wote chini. Wote chini mwanangu.
Sasa wewe uliojiajiri mwenyewe kuna pesa mbaya mpaka malaria anakuuma.
Ole wake. Nimesema ole wake. Ole wake. Sinakwambieje?
Eh.
Hata mlango kama mgumu wewe. Ole wake mtu agome.
Eh.
Unaona?
Nipe tano.
Na wewe rasi wewe unalitoa manyoya ya kichwani.
Agome mtu wewe.
Magome.
Agome.
Hapo kweli, hapo nimekuwa.
Wagome kwanza wana nini hao?
Hapo mwanangu atamuelewa.
Eh?
Watakula nini?
Wana nini?
Wagome kwanza wana nini?
Dini ukigoma inakubalika.
Moshi haukuumizi hiyo mwanangu?
Kwa sababu dini ni
Dini ukigoma
Kimoshi kinaingia nafikia hapa chini akikuumizi hiki?
imani. Dini ni imani. Siasa ni uongo.
Au uogopi kufa pole pole?
Elewa hivyo. Dini ni imani.
Eh, chomelea kwa faida yako mwenyewe na abiria.
Alafu siasa ni uongo.
Siasa ni ile yani
Wewe ukienda siku tatu ngapi unaanza kukohoa, unaambia jamaa alikutazama jicho baya akakoroga.
Basi wewe ni rasi bwana. Wewe vipi unaongea vitu hivi?
Alo benki.
Kumbe uchawi wewe mwenyewe. Si
Wache.
hapa ni ongopo basi mwanangu.
ndio maana? Bana.
Hiyo
Vipi bana, uliza vituo bana, kelele za nini bana?
mnapiga kelele sana nyie. Oya, oya, oya.
Wanaongea hawa huku sio mimi.
Oya jamani, samahani.
Ah, dereva, samahani bwana, samahani.
Wangapi?
Samahani.
Ah.
Shusha.
Mpaka msikitini tunaingia ndani.
Alo boss, samani.
Oya bibi, acha.
Unasikia siasa na dini ni vitu viwili.
Bibi shusha. Bibi shusha dereva.